Leo katika historia nitaizungumzia meli ya Kijerumani ambayo ilikuwepo toka mwaka 1913 kabla ya vita ya kwanza ya dunia, meli ambayo mpaka leo hii ipo ndani ya nchi ya Tanzania na bado inaendelea kuvuma na kuchana mawimbi katika ziwa Tanganyika na katika bandari tofauti tofauti katika nchi ya Burundi pamoja na Kongo bila kusahau Zambia. Meli hii iliweza kutengenezwa na koloni la Wajerumani mnamo mwaka 1913 na iliweza kuingizwa katika nchi ya Tanzania au Tanganyika kwa kipindi hicho katika mwaka wa 1914, lakini mwaka 1915 mwezi Februari, mwezi wa pili, ndio ilianza kufanya harakati zake kwenye bahari, kwenye ziwa Tanganyika, kumlazi, kwenye ziwa Tanganyika. Lakini kipindi hicho kama tuna kumbukumbu nzuri, 1914 ndio iliweza kutokea vita ya kwanza ya dunia na koloni la Waingereza pamoja na Wabelgiji liliweza kumshambulia sana Mjerumani katika miaka hiyo. Ndipo Mjerumani akaamua kuwaamuru watu ambao walikuwa katika meli hiyo kwa wakati huo, baada ya kuona vita imemshinda, sababu Waingereza walikuwa wametanda nchi kavu, yani katika maeneo ambayo yanazunguka katika ziwa lile. Aliweza kuwaamuru mafundi ambao walikuwa katika meli ile waweze kuiharibu meli hiyo. Lakini mafundi, unajua walifanya nini? Mafundi waliona kuiharibu meli ile si vyema. Kwa mafundi waliamua kupaka mafuta mazito katika injini za meli ile, na pia walijaza mchanga katika vyumba vya mizigo vya meli ile na kuweza kuitoboatoboa ili iweze kuzama katika hali ambayo ingeweza kufufuliwa au kurejeshwa tena baadaye. Ni tukio la kusisimua kidogo. Naam. Baada ya Waingereza kupata utawala na kuweza kuitawala eneo hili la Tanganyika, basi waliweza kuifufua ile meli na kuifanyia ukarabati. Kwa kipindi hicho meli hiyo Mjerumani alitengeneza ilikuwa inatumia mfumo wa mvuke injini zake, lakini Mwingereza aliweza kubadilisha na ikawa inatumia mfumo wa kuwekwa mafuta ya diesel, na mpaka sasa katika maeneo ya ziwa Tanganyika bado meli hiyo ipo na inaendelea kufanya kazi zake, na historia yake ni njema kabisa kwamba haina historia ya ajali. Naam, leo katika historia niliona nikuletee hiyo meli ya MV Liemba, na unaweza ukafuatilia katika mitandao yetu na tutaweza kutuma update nyingine katika historia za vitu vingine. Naam, endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vinavyofuata. Mimi ni mtangazaji wako Nareta MC.